Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Eneo la stendi ya Kaloleni ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa ya kukumbwa na mafuriko kipindi cha mvua na kusababisha adha kubwa kwa wamiliki wa magari, abiria, wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla wanaotumia stendi hii. Pia katika eneo hili kulikuwa na jengo la klabu cha pombe maarufu klabu cha pombe katikati ya stendi, hali iliyokuwa inasababisha usumbufu na uharibifu wa mara kwa mara kwa watumiaji wa stendi. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili kutatua changamoto hizo, serikali ya awamu ya tano ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kupitia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro ilitenga fedha kupitia dirisha la mkopo wa Benki ya Dunia chini ya programu ya uboreshaji miji ambayo inaitwa Urban Local Government Strengthening Program ULGSP ili kujenga kituo kipya cha Kaloleni ambacho kitakuwa na miundombinu rafiki kwa watumiaji wa stendi.
Kwa takwimu tulizokuwa nazo kabla stendi hii haijakarabatiwa, tulikuwa na uwezo tu wa kukusanya kati ya 30,000 mpaka 40,000 kwa siku. Na kwa sasa hivi kwa sababu tumeongeza huduma ya choo kilichokuwepo kilikuwa hakina hadhi hata kutoza wananchi. Lakini baada ya ukarabati na kuongeza miundombinu, stendi hii kama tulivyopata kwenye taarifa kwamba ina uwezo wa kuingiza magari 50, na kwa taratibu zetu halmashauri kila gari linatozwa shilingi 1,000. Maanake tuna uwezo wa kupata shilingi 50,000 kwa siku kupitia kwenye magari yale ambayo yamesajiliwa hapa, lakini kuna mengine yanayopitia hapa kutoka ambayo hayajasajiliwa hapa. Kwa hiyo tunakadiria kutoka kwenye shilingi 30,000 tutapanda mpaka kwenye 60,000 kwa siku kwa upande wa magari peke yake. Lakini huduma ya choo vile vile tunatarajia kupata shilingi 40,000 kwa siku. Maanake kwamba kwa siku tunaweza kupata 100,000 kupitia stendi hii, na kwa mwezi inatuwezesha kupata zaidi ya milioni 3 katika kituo hiki. Kwa hiyo hali hii itakuwa imetuongezea wigo wa mapato na namna ya kuendesha kituo chetu hiki. Lakini mheshimiwa, niongezee tena kwamba tulipokea ushauri kwamba stendi ya kisasa taa tumeweka, tumefika mbali, tukaona kuna haja na ulazima wa kuboresha na mabanda yaliyozunguka stendi hii. Tulikaa kwenye CMT, tukamaliza, mhandisi wetu alishaleta mapendekezo, na kilichobaki tutakaa na wapangaji kukubaliana taratibu namna, maana tunataka zote ziwe za design moja, zifanane na ziweze kukidhi kiwango cha stendi yetu kilivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza yale makubaliano, tutaingia makubaliano wa kisheria kwamba ni namna gani tutaendesha ili stendi yetu sio stendi, magari ipo vizuri, lakini mabanda yanaonekana ya zamani.
Kwanza niseme wazi tu kwamba manispaa yetu hii mwelekeo wake ni kwa jiji. Hatuwezi kukaa kwenye manispaa kwa miaka 32 na tukaendelea kukaa kwa muda mrefu zaidi kabla hatujafika kiwango cha jiji. Lakini ukishakuwa jiji lazima utarajie changamoto mbalimbali. Changamoto hizo pia zinaweza kuwa fursa. Kwa hiyo hatua hii ambayo manispaa wanachukua ni hatua ambayo inatuweka vizuri zaidi, nafasi nzuri zaidi ya kuwa jiji. Nafahamu ukiachia stendi hii ya Kaloleni, kuna stendi ya Mafiga, kuna soko kuu letu pale, kuna miradi mbalimbali ambayo inataka kuanzishwa. Kwa hiyo kwa hatua hii niwapongeze sana halmashauri ya manispaa ya Morogoro, niwapongeze wakandarasi, afisa TARURA hapa. Pengine niseme katika kupita hii ni mara yangu ya pili, bila unafiki, kwa kweli nimefurahia sana kazi iliyofanywa na mkandarasi. Hongera sana ndugu yangu, sio kwa katoka. Kazi ni nzuri. Hapa sasa tunajihakikishia umeme utawaka saa 24, kwa sababu ukishakuwa na umeme wa sola, tafsiri yake ni kwamba utakuwa na shida ya umeme katika saa zote ambazo Utapenda kufanya kazi. Wito wangu wa mapema kabisa, ndugu zangu, tuitunze stendi hii, tuitunze kwa maana ya kuwa na utaratibu mzuri wa kutokuharibu mazingira, kutokuharibu vyoo vyetu, kutokuharibu miundombinu yote ambayo imewekwa hapa. Mara nyingi stendi ambazo tumefika mikoa mbalimbali, pale ambapo kuna uongozi mzuri na usimamizi mzuri, hii hali inaendelea kuwepo katika kipindi kirefu. Nilipanga kusema kitu ambacho nimeona kama kinatutia dosari ni kuhusu mabanda haya ambayo yamezunguka hii stendi, hayawiani na kile kizuri tunachoona katikati hapa. Kwa hiyo hili la manispaa, na kwa sababu kazi yangu mimi ni kusimamia, nimesikia wana mpango wa kujadiliana. Nitapenda kujua huo mpango ili nikipita hapa nijue ule mpango unatekelezwa vipi. Lakini kimsingi naamini hili kama umeweza kubwa hili dogo la kufanya vibanda vyetu viweze kupendeza, mimi naamini linawezekana. Kwa hiyo wale, wito wangu kwa wenye vibanda, mtoe ushirikiano kwa uongozi wa manispaa ili stendi yetu hii iwe ni sehemu nzuri ya kutalii. Hata watu wanaweza kuambia twendeni mkaone mradi mzuri, na wao pia watapata wateja wengi zaidi.
Pasipo na shaka ni lazima tumshukuru kiongozi wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na vile vile ni lazima tushukuru uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya pamoja na mkurugenzi na viongozi wote wa idara mbalimbali katika mkoa wetu wa Morogoro kwa kuweza kutufanikisha stendi hii. Ni stendi nzuri, na sisi tunaipongeza serikali kwa niaba ya madereva na makondakta wote wanaotumia stendi hii, tunapongeza sana. Na vile vile tunakupongeza mgeni rasmi kwa kuweza kukubali kuja kuzindua stendi yetu. Ni kuahidi ya kwamba sisi kama watumiaji wa stendi hii tutajitahidi kwa hali na mali kuienzi ili ubora huu tunaouona uendelee kuwepo milele na milele. Na vile vile kwa upande wa pili, niombe serikali tushirikiane nayo katika zoezi hili, kwa sababu upande mmoja hauwezi kukamilisha zoezi hili. Tushirikiane na manispaa, kuna changamoto yote manispaa watuone viongozi wa madereva, tukae nao kwa ajili ya lengo moja tu, kuhakikisha Morogoro yetu au manispaa yetu inakuwa katika hali ya usalama na amani. Mwisho nimalizie tu kwa viongozi wenzangu, kwa wanachama, kwa madereva ambao tunatumia stendi hii, tutumie stendi yetu katika hali ya utulivu, katika hali ya amani, tuondoe tofauti, tuondoe migogoro ambayo itasababisha kuleta uvunjifu wa amani.